Tumeelewana jamani? Tulisema jana kwamba elimu inaathiri ujasiri amali.
Ujasiriamali.
Watu wote mnakushanywa, mnawekwa pahala pamoja. Tumeelewana? Baada ya kuwekwa pahala pamoja, lengo ni kwamba mnafundishwa vipi mnakwenda kujikwamua. Halafu mkiondoka hapo, kila mmoja anaenda kutumia elimu aliyokuwa nayo kabla ya nini? Ya ujasiri amali, anaenda kufanyia kazi. Tumeelewana jamani? Na ndio maana mimi nikasema kwamba sisi wa kwetu ujasiriamali hatutoufanya kwa biashara au kilimo kama ilivyozoeleka. Tumeelewana? Itabidi mupewe fani nyingine ambayo sio biashara kama ilivyozoeleka.
Amezoeleka
Tumeelewana jamani? Lakini yote hayo ni ujasiriamali. Tizama, mtu ameishi maisha, baada ya muda akaona kwamba sasa nitakaa hivi namna hii, nitafute kazi ya ualimu. Hapo alipo ana miaka 50. Tumeelewana? Unamwona huyo mguu mosi mguu pili anaenda kituo cha mwanzo kuchukua kwanza shahada ya ualimu.
ualimu
Tumeelewana jamani? Sababu angekuwa na shahada ya ualimu asingeenda tena kule. Ni moja kwa moja angebuni japo chuo kwake kabisa, au madrasa kwake, au nasari kaianzisha kwake, sababu anayo tayari elimu iliyotangulia. Kwa hiyo mlivyochagua biashara, nimenyamaza tu sababu nina safari, lakini sikuridhika. Sababu miondoko ambayo ninaondoka na nyie ni miondoko ya nyinyi tayari kujiamini. Kujiamini kwenyewe kivipi? Hili ninalokuambia mie uliamini kama lilivyo. Kwa hiyo uondoe hizo fikra za hapo awali.
Sasa mwalimu, tuseme umechagua kilimo, kilimo baadaye sitakuja ndio hiyo biashara au kivipi?
Yaweza sio biashara.
Kivipi itakuwa si biashara?
Wewe wa kilimo?
Ah, mimi mfugaji. Hamna kilimo.
Nyinyi ndio hamna kilimo?
Tulikuwa ndo tunataka tuchague hicho kilimo, lakini naona kila tukienda naona kama ndo yale yale.
Hata kidogo, sio yale yale.
Mm.
Sio yale yale. Kivipi? Wewe si walimu. Baada ya kulima unazungumza tayari. Yaani ujasiriamali ni mpango mzima wa kitu unachokifanya kiondoke, kisibaki. Kwa hiyo kama ni kilimo unazungumza kabisa na wafanyabiashara marikiti. Si umeanza kupanda mchicha sasa hivi? Moja kwa moja unaenda marikiti kuwatafuta watu wa mchicha. Unawaeleza baada ya miezi kadhaa mchicha wangu utakuwa tayari. Mwasemaje?
Patakuwa hapo si biashara hiyo.
Ndo biashara.
Sio biashara.
Basi mimi naona sijafahamu itakuwa.
Hiyo sio biashara. Nisikilize, sijamaliza. Si umeshamueleza hivi? Ujamaa wa nani wa mchicha? Aweza akakuambia basi mimi nitakuja moja kwa moja
shambani.
shambani. Hakufuata kondeni. Unachuma hapo hapo, anapakia kwenye gari, anakuja nao mjini. Ni biashara hiyo? Sio biashara.
Biashara sasa, yani tufafanusie kwa hivyo nasema hivi itakuwa sio biashara, yani kama ukichukua ukaenda kupeleka sokoni wewe mwenyewe itakuwa ni biashara eh?
Hapo ndio biashara. Tumeelewana? Hapo ndio biashara. Na hapo umefanya ujasiriamali, umepiga mbili kwa pamoja. Wewe ndio mzalishaji na ile faida ambayo angeipata huyo muuza sokoni, tumeelewana? Ukaona pia nayo uiwahi.
Sasa kwa muono wangu, kwa jengine labda niseme kama mfano wale wanapikisha vitu vya oda, je, tuseme mimi nataka unipikie sambusa 300, ukanipigia simu tayari sasa hivi nikaenda nikachukua, ina maana ile inakuwa sio biashara eh?
Sio biashara.
Kama nitafanya nikienda kuuza skuli,
Lakini ukienda kuuza mwenyewe ndio biashara.
Ndio biashara imeanza. Kwa formula ya nini? Ya ujasiri amali.
Mnaweza mkabuni, tizameni. Pengine mkaelewa katika somo la uchumi lijalo. Tutasoma somo la uchumi. Ila sijui kama wengine wanasomeshwa. Tunaelewana? Sisi tutasoma somo la uchumi linakuja. Vitega uchumi duniani ni viwili. Hakuna zaidi ya hapo. Ni viwili, hakuna zaidi ya hapo. Jambo la mwanzo ni bidhaa. Mnajua bidhaa? Tupatie mfano wa bidhaa.
Kama mfano chakula kama mfano umelima umepata tuseme polo la mpunga nini
Mada umeanza kueleza sana tayari hujajiamini. Naam.
nazi,
Basi ni bidhaa. Tunaelewana jamani?
Muhogo,
Muhogo.
sabuni,
Nyote tena chakula. Ah, tusiwe hivyo.
saruji, saruji,
Nguo.
karafuu, mchanga.
Mchanga ni bidhaa. Si kuna magari kule?
mawe.
Tumeelewana? Mawe, tumeelewana? Tizama mchanga tunauona hauna thamani. Tumeelewana jamani? Mtu akupigie simu na kugaya zawadi ya mchanga tu. Una adabu ni? Utahamaki. Tumeelewana jamani?
Lakini wewe unaweza ukatoka ukaenda ukanunua 70,000 80.
Ndio tena basi. Si mwenzako anaenda kukushanya kule, tumeelewana? Anauleta pale Mwanakwerekwe, umegeuka tayari ni nini? Ni bidhaa. Na ilikuwa kabla ya hapo hauna thamani. Kwa hiyo duniani vitu vya kuchumia ni viwili, ni bidhaa au huduma. Sijui mmenielewa. Ni bidhaa au huduma. Ukiwa katibu una huduma. Tumeelewana jamani? Wabunge wana hudumu, sijui rais ana hudumu. Wale wa magari ya mchanga ni bidhaa. Tumeelewana?
Kwa hiyo kama akikuletea atakuwa ndo ashakuhudumia.
Kwenye bidhaa kuna mawili. Kuna bidhaa na mna huduma ndani yake. Lakini huduma ni moja. Yaani hali ya ujasiriamali ni kutaka kumkinaisha mtu kwamba asije akafikiria pesa, kuwa na pesa taslimu ndio kujikomboa. Hapana. Unafikiria, unatizama kipindi hichi kuna ujenzi. Tumeelewana jamani? Kipindi hiki kuna ujenzi. Majabali hapo kule hayana mmiliki. Wala serikali hashughuliki. Unaenda kuchimba mchanga, unakodi tu gari hapo. Unaenda kuchimba mchanga. Baada ya kuchimba mchanga unaleta. Mkiwa wengi, baada ya kuwa watu wengi, serikali ndio anaenda kufungua pale ofisi. Mlipe kodi. Tunaelewana? Au aweza asifungue pale mnakochimba nini ofisi, akachukua kodi pale kwenye magari. Tunaelewana jamani? Tizama. Waweza kuanzisha hiyo biashara. Ukaenda ukazungumza na mtu, gari la fulani ni la mizigo. Limekaa kwake, halina kazi. Unajua pahala pana mchanga. Kuna wahuni hapo hawana kazi. Ukabuni fikra, ukawakinaisha jamaa. Nina kazi yangu mie. Kazi gani? Kazi gani? Kazi ya mchanga. Ala. Tayari umeshapata watu wa kupakia mchanga. Ukaenda ukazungumza na jamaa, gari lake lipo nyumbani siku zote halifanyi nini? Kazi. Unamweleza sasa, mimi nakuomba niamini, pesa ya kodi nitakuletea japo baada ya mwezi mmoja. Bahati akafanya nini?
Nakubali.
Akakubali. Ukachukua gari, hukutoa nini? Shilingi. Wale jamaa wauni ukawaingiza kwenye gari, ukaenda huko jabalini. Wewe umekaa, mwambia yalla changamkeni.
Mmeshakubaliana pauro 10 ni shilingi 100. Tumeelewana jamani? Mwenye pauro 20, mwenye nini, mnafika pale Mwanakwerekwe. Unaeleza na kuombeni niweni radhi. Au waweza ukamfuata mtu wa duka hapo ukamweleza, sasa mimi nina bidhaa yangu, naomba uniazime 25,000, nitakupatia bidhaa yangu hii hapa. Mnanipata? Akiona huo mchanga ni bidhaa tayari anajua watu watakuja. Akakupatia pesa elfu ngapi? 25. Ukawapatia wale waliofanya, waliopakia, wakaondoka. Tumeelewana jamani? Wewe ukasubiria, unatawakali. Ghafla hivi Allah kaleta baraka, wakaja watu wananunua mchanga, mchanga wako ukafanya ukatoka. Umeuza gari 75,000. Ulikodi kwa deni 15,000. Ulipakia mchanga kwa gari elfu ngapi? 25. Ngapi hizo?
40.
40. Tumeelewana jamani? Unarudi nyumbani una 30 yako, ukutokwa na jasho. Sijui mmenipata hapo? Hebu nieleze wapi ulikotokwa na jasho. Ni fikra umetizama sasa hivi kuna fikra gani inayoendelea ndani ya jamii, ukaanzisha huduma. Huu mchanga utaitwa ni bidhaa ukifika wapi?
Sokoni.
Sokoni pale. Lakini kule ulikuwa hauna thamani.
Kama
Haya mtayaona tutaposoma somo la uchumi. Hilo ndio litakufungua zaidi ili uelewe kwamba ujasiriamali ni nini, sio biashara. Sasa kitu gani wanachofanya wajasiriamali wakufunzi? Wajasiriamali wakufunzi wanasoma mazingira, wanaona watu hawasomi. Hata umueleze hii fikra ya kukaa abuni atizame nini, aende design mchanga na nini, tumeelewana, ni ngumu kwake. Ndio maana wakasema nini? Mifugo, sababu wanajua wewe tayari una vijikuku viwili vitatu nyumbani. Kwa hiyo wanakupatia mbinu ya hivi vikuku kuvifuga, na huku unaepukana na hasara za ujinga ujinga na uzembe uzembe. Kivipi? Unaacha banda ni chafu, wale kuku wanakuwa wanadonoa kinyesi chao wenyewe wakila. Tumeelewana? Afya yao tadhuru. Kwa hiyo hayo ndio unaofundishwa, sababu wamekuona una nini? Una vikuku. Haya, wanakuona wewe tayari ni mkulima. Kwa hiyo wanakufundisha mbinu za vipi waweze kunusuru mazao yako. Unazalisha matunda, wakakufundisha kabisa mbinu za kutengeneza juisi ambayo inakaa kwa muda mrefu, miezi mitatu. Utafanya hivi, utafanya hivi, utapaki hata miezi mitatu guarantee. Kumbe kama Adam ni miezi mitatu, kumbe hii juisi iliyoko hapa uliyoitengeneza hapa hauwezi ukaisafirisha ukaipeleka wapi ba? Sijui mmenielewa? Ama ujasiriamali ikiwa watu wote ni wasomi wanaoshiriki, tumeelewana? Hamugusia habari za kuku wala kilimo, mnagusia huduma. Hawa wenye kusoma wakarudi wakakaa mitaani wanasubiria ajira, ni ujinga tu. Tayari ni wasomi. Wakusanyike pahala pamoja, wakae pamoja, watengeneze jumuiya. Hiyo jumuiya watawachagua wenye kukaa ofisini kupokea watu wenye kuja, na watachagua wengine ambao sio wakaji wa ofisini. Wao kazi yao ni kuranda mitaani kutizama jamii kuna uzembe gani kwenye huduma. Si mnaona leo manispaa mwenye kukushanya nini? Taka. Tumeelewa? Duniani huko manispaa kushanya nini? Taka. Ni mashirika binafsi. Sababu gani?
Jiji ni kubwa, binafsi ya nani ya manispaa hawezi kufanya nini? Kulisafisha peke yake. Mzigo unamzidi. Kwa hiyo watu wanaranda, wanatizama, wakiona hivyo kuna huduma ya taka. Manispaa hawezi. Akabuni. Nitaanzaje? Akatafuta watu. Mtajua tu kila tukienda. Ni saa ngapi? Nachelewa huko. Saa 6 tayari. Sijui mmenipata lakini. Ondoeni kwamba ujasiriamali ni nini? Biashara ndogo ndogo. Na ili muelewe kwamba ujasiriamali sio biashara ndogo ndogo. Mkiamua kila mmoja akila kiapo na nafsi yake. Tumeelewana kwamba tuende pamoja, mtajaona. Mtajaona. Tupo hapa, tuweza tukaanzisha saluni kabisa. Na hali ya kuwa pengine hata kati yetu hakuna mtu anajua kupaka hina.
Mie najua.
Ndio nasema tunajalia hakuna mwenye kujua kupaka nini hina.
Hina.
Tukafanyaje? Tukaenda ofisi inayoshughulikia ndoa. Tumeelewana jamani? Tukaenda tukauliza, vipi ndoa zinakuwa kuwaje? Miezi gani hasa kunakuwa harusi nyingi? Shabani. Si mnajua Shabani tena? Tukatarget kabisa. Tukakubaliana kwamba shirika letu litakuwa linafanya kazi kipindi cha Shabani tu. Sisi tunahudumu kwa hili. Mfungo 6 tunaanza kutangaza. Tumefungua saluni ya maharusi nini na nini, mfungo 6. Tumeelewana jamani? Redio Zanzibar inatangaza na nini, sijui nani FM, sijui redio gani huko. Tumeelewana jamani? Aha. Watu hao wa nini? Warajabu na Shaabani wameshajua tayari. Ikifika Shaabani mtawaona watatufuata. Tukahudumu, tukahudumu, tukahudumu. Kuhudumu kwenyewe si tumetangaza sie? Hatuna hata mtu mmoja ambaye anajua kufanya kupaka hii hina. Tukawatafuta. Wapo kibao hawana kazi. Tumeelewana jamani? Tukaenda tukawakushanya wapaka hina. Wapo standby. Wateja baada ya kuja tunamuita njoo. Anakuja ofisini kwetu. Anamuikaza bibi hapo kwenye kiti. Paka, paka na mwingine na mwingine. Hawa hawatojua kwamba hawa tumeenda kuwachukua dakika mbili. Wakitoka, akitoka bi harusi kapendeza. Wapi tena? Wapo jamaa. Ofisi yao ipo pahala fulani. Kumbe hatuna hata mmoja mwenye kujua kupaka nini hina. Ni fikra tulibu. Ikimaliza imeingia Ramadhani, tunafunga taasisi na sisi. Tunasubiria tena mwakani. Zipo taasisi zinafanya kazi namna hii. Taasisi ya msimu. Sijui mnanipata. Tukabuni biashara ya sambusa. Tukaranda maofisini. Mnaonaje tulikuwa tunakuleteni hapa oda? Mmenipata jamani? Ofisi zote za serikali hatutokosa japo tano. Tunaelewana jamani? Tumeshapata tayari ofisi 5, watu 15, kila ofisi watu watano watano, wasema mwewe unaniletea mimi. Hatujui hata kupika sambusa, tunawafuata wapishi wa sambusa. Kila siku mimi nahitaji sambusa 15. Siku ya mwanzo unakopa pesa kabisa, unamletea keshi, na ya pili unamletea keshi. Zijazo ameshakuwa mteja wako. Tumeelewana? Namweleza niamini, nitakuletea zako. Wewe kazi yako ni kuchukua sambusa kwa mpishi, unampelekea mlaji. Mlaji hajui kwamba unaenda kuzikushanya kwa watu tofauti. Pale ulichukua 4, kwengine 3, kwengine. Yeye anajua kwamba wewe ndio mpishi. Ghafla moja katika kuchagua sambusa akajikuta hii ina ladha na hii ina ladha. Ataja kuuliza, ile jeusi uliniletea zina ladha mbili. Utamweleza, mkono Ulinicheza. Kumbe ulizichukua kwa watu wawili. Sijui mko. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.